Mtawatambua kwa matunda yao. Hii ni Mathayo 7:15 mpaka 20. Jihadharini na manabii wa uongo, watu wanao wajia wamevaa mavazi ya kondoo, walakini kwa ndani ni mbwa mwitu wakali. Mtawatambua kwa matunda yao. Je, watu huchuma zabibu katika miiba au tini katika mibaruti? Vivyo hivyo kila mti mwenye kuzaa matunda mazuri na mti mwovu huzaa matunda mabaya. Mti mwema hauwezi kuzaa matunda mabaya, wala mti mwovu kuzaa matunda mazuri. Kila mti usiozaa tunda zuri ukatwa na kutupwa motoni. Ndiposa kwa matunda yao mtawatambua. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema kwa matunda yao mtafanyaje? Hapa anazungumzia kuhusu manabii wa uongo. Wapendwa katika Bwana, niwaambie kwa sasa hivi dunia tuliyopo, manabii wa uongo wako hivi. Tunahitaji nguvu ya Roho Mtakatifu hawa watu kuwatambua. Bwana Yesu asifiwe sana. Ujue mwanzoni ilikuwa ni vitu vingi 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 mpaka yani kuja kupata labda huo usajili au mpaka waingie, ilikuwa yani sio rahisi kwa sababu watu walikuwa wameshikana watu. Lakini kwa sasa hivi wapendwa, wamekuja na gia ya miujiza. Na kweli watu wana shida. Badala ya kukaa na Kristo, kusimama na Kristo kwamba wasubiri Mungu afanye kwa wakati wake, wapendwa, watu wanaenda, watu wanapotea. Hawa watu manabii wa uongo wamekuja na gia ya kusema wanafanya miujiza, na ni kweli miujiza inafanyika. Umeona? Lakini ukisoma katika kitabu cha naita kuwa ni Yeremia, anasema msishangae kwa hiyo miujiza inayofanywa na mataifa. Hata shetani anaweza kushusha nini? Moto. Kwa hiyo kama watu tuliookoka, inabidi Roho Mtakatifu atusaidie kuwatambua hawa watu. Kweli kwa mwanzoni wanamtaja Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Wanamtaja Yesu, wanamsema Yesu, wanaongea kuhusu Yesu. Na wakifanya miujiza tu anakemea kuhusu Yesu. Kuna mmoja, Mungu anisamee, sijui nisemeje, nilimuona anamwombea mtu. Alipokuwa akimwombea mtu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, anafanya anayoyafanya yeye mpaka yule mtu akaja kutamka neno ambalo nishawahi kulisikia, mtu ametoka kuzimu, anasema haya ndo maneno yetu tunayoyatamka. Anajifanya ni kama ananena kwa lugha, lakini sio ile lugha ya kimbingu, ni lugha ya kuzimu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tusipokuwa makini, watu wa Mungu, tusipokuwa makini, upotevu wa watu kwa sasa hivi ni mwingi mno. Maelfu na maelfu wanapotea kwa sababu ya manabii wa uongo. Lakini hata kabla hawajatokea, Yesu alituasa mapema kabisa. Yesu alitujulisha mapema kabisa kuhusu hawa manabii wa uongo. Tena kuna wengine nilikuwa naongea na akasema, sasa kwani cha tofauti ni nini? Nyie si mnasifu na sisi tunasifu. Nyie si mnaomba na sisi tunaomba. Si mnamtaja Yesu na sisi tunamtaja Yesu. Kwa cha tofauti ni nini? Yani hapo ni nini? Umeona eh? Lakini utofauti upo endapo kama upo rohoni na Mungu amekupa macho ya kuona. Yaani jambo kubwa ambalo itabidi tuombe watu wa Mungu, Mungu atupe macho ya rohoni. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu atupe macho ya nini? Ya rohoni. Tuweze kuona, tuweze kutambua. Mungu afungue fahamu zetu tuweze kuelewa. Yaani hawa watu wameingia na wanafanya kazi kwa uhuru na maelfu na maelfu wamepotea. Biblia imesemaje? Uweze ukachuma mti mbaya uweze ukazaa matunda mema, na wala mti mwema uweze ukazaa matunda mabaya. Kwa hiyo nakuta wale ndio sawa, wale watu wanafanya miujiza, lakini matunda yao yanayoonekana sio mazuri katika ulimwengu wa roho, hata haya ya mwili. Nilienda sina mtoto, nimepata mtoto. Nimepata mtoto, je, unajua na anayeenda kwa mganga anapata mtoto. Bwana Yesu asifiwe sana. Na anayeenda kwa mganga anafanyaje? Anapata mtoto. Lakini ile miujiza ni ya kigiza. Ile miujiza haitakupeleka popote. Na tutampata ndiyo mtoto, na hatujajua huyo mtoto atadumu au ndo hivyo. Na je, huyo mtoto atakuwa na baraka za kimungu au nini? Na ndio maana tukizaa watoto namleta hapa, wanamwekea mkono, wanambariki. Je, yule atakuwa amebeba baraka gani? Tena mwingine kabisa anafika pale akimaliza kuzaa mtoto labda anamleta anamfanyia mazingaombo yao wanaoyajua. Mimi sitaki kusema wala kufika mbali huko. Je, huyo mtoto katika ukuaji wake atakuwa anamjua Mungu wa kweli? Au je, kizazi chetu kijacho kitakuwa ni kizazi cha namna gani? Kitakuwa ni kizazi kilichobeba roho gani? Bwana Yesu asifiwe sana.
Wapendwa watu wa Mungu, tuwe makini. Kuna mwingine nilimuona ameokoka, tena mzee wa kanisa. Yesu anamwimba vizuri, kuomba anaomba, kufunga anafunga. Lakini nikashangaa siku moja ananisimulia, tumeenda kwa nabii sijui nani nani, katuita, katutabiria, na aliyotutabiria ni ya kweli kabisa. Bora hata angekuwa mchanga, tukajua huyu ameokoka juzi, bado anahitaji mafundisho. Mtu ameokoka miaka na miaka, kama kumtumikia Mungu anajua, anaelewa kila kitu. Mimi kwa kweli nilishindwa kushauri, nilishindwa kuongea, nilishindwa kusema, ila nilijiuliza maswali mengi moyoni mwangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kanisa linaenda wapi? Kumbe mnakuwa mnaabudu na watu ambao wao wana mambo yao mengine. Sasa nikawa najiuliza, hivi mchungaji wake anajua kwamba ameenda huko, amemuaga akamwambia? Na je, wameona walipo Mungu afanyi? Ni mtu ameokoka tena Mpentekoste kabisa, na anazungumza habari za Roho Mtakatifu. Wapendwa, tuwe makini. Biblia imesema tutawatambua kwa matunda yao. Kwa hiyo tusiwe na haraka haraka. Kuna hapa mchungaji nakumbuka kuna siku alishawahi kuongea, alisema usiende popote pasipo kunishirikisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Usiende popote pasipo kufanyaje? Kunishirikisha. Bwana, mimi mchungaji nataka niende mahali fulani, labda wanaomba hivi na hivi.